Mengi, anaingia pamoja na ndugu yake, anaingia pamoja na ona hapo mshikaji wake mwana kabisa kwa heshima combat na kisha na anatiatia mbwembwe kidogo hapo by the way, lakini ndo punch hiyo din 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 din. Niingie wapi jamani? Vipi nye? Semeni tunaingia wapi huyo? Kama amelewa fulani hivyo, sio eh? Dunking Master wewe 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 Dennis Nkane. Refa anaenda kukamua kama unaona Kibwana Shomari na Dennis Nkane usiku wa ngumi jiwe vitasa, ndivyo vinarejea kwa siku ya leo. What gonna happen? Nyuma mwiko, nyuma mwiko. Yes, let's wait and see. Tuone referee ataenda kuambia nini. By the way, ni pambano la kusherehesha tu, sio pambano rasmi, kwa sababu wao pia sio mabondia, ni wachezaji wa mpira wa miguu. Referee ni Mohamed Mganza by the way. Je, tukaone ni kitu gani ambacho kitaenda kutokea. Maelekezo kidogo, raundi kwanza ni raundi mbili konde na kwenda kuhakikisha mtu ambaye wewe
Wewe kama hujui Kibwana,
wewe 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 hii ngumi mvua. Ladies and gentlemen, ngumi mvua. You see hayo kwa dada Niki noma sana leo.
Nimeenda kumshukuru Mungu. Wewe umeenda.
Ngoja tuone ngumi mvua, ngumi mvua. Wewe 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 mmoja kalamba sakafu,
Shughuli sasa. Nkane anasema imekuwaje?
Mmoja kalamba sakafu.
Uko sawa? Hawa jamaa walikuwa na ugomvi wa nini? Na naambiwa alianzisha yote haya ni Kiwadinyo. Kiwadinyo ndo ameanzisha yote haya.
Oho.
Shughuli nzima Kibwana na Nkane, hii shughuli
Ili pambano liishi kwa draw tu, watauana, watauana. Pambano likiisha liishe sare tu, hakuna namna. Kudadadiki. Ngumi mvua. Wewe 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 Kibwa kiki kiki kiki.
Na Mfaume kwa sababu mmoja ametoka Knuckles, mmoja ametoka kwa kocha kwa Mandovu.
Wewe wewe wewe.
Anamwelekeza Nkane kwamba kujua kama tulivyokuelekeza. Kibwana naye anaambia jamani, ukisikia kuna pre-season hapa, msije mkamalizia mambo yenu hapa.
Ukisikia mpululu mpalala. Ndio hii ndio mpululu mpalala. Mpululu mpalala.
Maana ni zaidi ya makotakota. Twende twende tu. Bwana hawa jamaa, hii shughuli upande wa Nkane ametupa Meja Semunyu mwenyewe. Sio kona ya Nkane wala sio kona ya Ramaja. Hawa walitakiwa wacheze exhibition fight, lakini nilikwambia ubaya exhibition ukimuonja mwenzako ikakubali. Nilikuwa naongea Kilichotokea kwa Wema na Wolper au kwa
Alorusha taulo nani? Alorusha taulo nani jamani? Alorusha taulo nani?
Nafikiri promoter ameona
ameona kwamba sasa
haokoi hali.
Lakini ni kweli hawa ni wachezaji ambao wanamichezo ambao career yao iko katika mpira wa miguu, na hii ilikuwa ni exhibition fight.
Anakwenda kutoa ufafanuzi bila shaka Semunyu.
Kuna hela ambayo ipo,
Kuna pesa.
Kiki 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 kiki.
Jaji namba moja ametoa 8 na jaji namba 2 ametoa 8.
Wewe Pambano la raundi tatu limeisha raundi ya kwanza.
What the hell?
Namba ametoa 8. Kwa hiyo matokeo ni draw.
Pambano limeishaje kwa draw hili?
Very nice, very nice. It is what it is. Kila mmoja anabishana sakafu.
Oya.
Kila baada ya kubadilishana sakafu, maana yake ndio hicho ambacho kimejitokeza.
Ah, kuna dadeki. Wewe wewe.
It was a nice fight for these two guys. Kama kila mmoja anataka kutoka kwake, wanasubiri picha ya kwao, picha ya msingi kabisa kati yao wawili.
Ah. Wewe wewe. Kiki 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 kiki.
Lakini sasa unaweza ukatafuta explanation kwa nini taulo imerushwa. Haijarushwa taulo kwamba Nkane kashindwa wala Kibwana kashindwa.
Wewe wewe.
Imerushwa taulo kwamba hawa wachezaji sasa wanaenda pre-season. Muda wowote sasa hivi wanachukuliwa hapa na kuondoka. Kwa hiyo muda wao wa ndege ushafika huo wa kwenda kwenye pre-season.
Taulo.
Sawa bwana Haidar?
Watu wakarusha taulo waone namna gani pale.
Sawa sawa. Hawawezi wakaendelea kupigana wakati muda tayari